Mwaka 2023 tulifanya utafiti ambao maarufu kama Finscope, yani utafiti unaonesha huduma za walaji namna zinavyowafikia au zinavyotumika katika kuwafikia wadau. Na kutokana na zile huduma ilionekana kuna makundi matano ambayo yalionekana kama hayajafikiwa vizuri, lakini kati ya makundi bado ukiyachambua hata ndani ya makundi utakuta kuna mgawanyiko wa kundi la wanawake na wanaume. Kwa hiyo ukiyaunganisha sasa utakuta kwenye kundi la wanawake ilionekana bado hawajafikiwa sana na huduma za kifedha nchini. Kwa mikakati mbalimbali inayofanyika kwa serikali na taasisi nyingine ni kuwezesha kwamba huduma za kifedha au huduma rasmi za kifedha zinawajumuisha watu wote, kwa maana ya kuwafikia watu wote na hasa kundi la wanawake ambao bado limesahaulika. Kwa mkutano wa leo utakuwa ni katika kujadili fursa zilizopo na namna tunavyoweza tukatumia fursa hizo kutatua changamoto zitakazoondoa tofauti kati ya wanawake na wanaume katika upatikanaji wa huduma za kifedha nchini. Na lengo hili lililowekwa kwa kufikia mwaka 2033 limezingatia mazingira tulionayo, lakini limeangalia dira ya maendeleo ya taifa. Kwenye hii dira iliyopita bado kuna masuala ya ujumuishi wa huduma za kifedha, lakini na kwenye dira mpya inayoandaliwa sasa hivi kwa upande wa Tanzania bara inaongelea pia swala la kutoa huduma jumuishi zinazowezesha ukuaji wa uchumi na uendelevu.
Tunaendelea kuchukua hatua kadhaa za makusudi kabisa ili kuwafikia wanawake wengi zaidi na kuzifikia biashara zinazoongozwa na wanawake. Baadhi ya hatua hizo ambazo tayari zimekwishaanza kuchukuliwa ni pamoja na bidhaa ama huduma ambazo ni mahususi kabisa kwa wanawake, zikilenga kupambana na matatizo ambayo yanawakwaza wanawake. Kwa mfano, ukosefu wa dhamana kwenye mikopo.
We know that it's important for financial institutions to understand the business case to support women entrepreneurs and who have leaders who can articulate why they should be doing more to finance women entrepreneurs. We also know that many financial institutions lack data on how much financing is going to women entrepreneurs, and that hinders them from being able to develop new products and new services that can better reach women entrepreneurs.